Because washa learn mwananchi. Mwananchi is just keep talking to them. Look like you're the one on the side of hope. They'll keep being fooled. Get your MPs, get your governors, make your money, keep it moving. So nobody in the political field is thinking of hiki tutabadilishaje. People are okay with it as it is. Wanajua tu mwananchi ndo mjinga, ni ujue vile unampanga. Na wananchi hawajui kwamba wanasiasa wanajua ni wajinga. Mwananchi anafikiria, wanasiasa this time round bana, hao opposition wametupangia vizuri, tamalizana na Ruto one touch, one time. Hawajui hawa watu hawa one term wako busy na huyu wa two term ako busy, and the end of the day wao ndio food. So hawa wazee watakupanga, watatupanga tu. Yeah, tutadanganywa, oh, this is the hope, this is the hope, tumfuate, kumbe the finance is coming from the same same people. So that's why I've been at the forefront of fighting campaign financing. Juu campaign financing is messing up Kenya. As long as you don't know who is giving your politician money, as long as si wewe, lakini mlinunuliwa maleso, you should know kununua leso si cheap. Unajua unaangalia umepewa leso moja, so una imagine huyu mtu amespend 200. No, huu mtu amepatia leso watu 100,000. Hebu sasa piga hiyo 100 yako times 100,000 ndio ujue what we are talking about.
Okay. So nini,
We are talking about 10 million ya lesos tu. So this person, ukiangalia sasa leso, capes, t-shirts, nini, merchandise hiyo yenye mmepewa shafika milioni 100. Plus ya kupeanwa cash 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 ashafikika milioni 300. Hana, yes, si ati ni great inventor ama great industrialist ati ako na pesa. So mwenye amemfund si kazi ya Mother Teresa anafanya hapa, ako na expectations. So amemfund, anaangalia biz ya mbele. So huyu mtu akishaingia ofisi, wewe una expect akuserve juu ulimpigia kura, lakini ulimpigia kura na pesa hukujua mahali ilitoka. So yeye according to him kitu ya maana sana ni pesa, kwa sababu pesa ndio ilinunua kura. Kura haikujileta, kura ililetwa na pesa. So mwenye alitoa pesa yenye ilileta kura ndiye anakuwa first serve. Na akikuwa first serve, akipewa barabara ya 30 kilometers hapa, 40 kilometers hapa, 50 kilometers pale, na asijenge, kwani atafanyiwa nini? Na ni pesa yake anarudisha. Na Kenya never gained independence. Watu husema, oh, our freedom fighters, the Mau Mau, they fought for our independence and we won our independence. No, we did not. We did not win our independence. We paid for it. Because this is what happened. Yes, there were some people called Kina Dedan Kimathi fighting in the bush. But the actual thing that happened is the biggest thing they were fighting for is land. The biggest issue during the fight for independence was land. Mzungu has taken our land. So what happened with that land? Kina Kenyatta and some cool boys went and negotiated with the Mzungu and said, look here, you're not going to convince these guys that it's not their land. This was the land of their fathers and of their grandfathers. Do this. Lend us a loan. Let us pay for the land you stole from us so that you live. Then we were given a loan, and this is actual. You can even go to our debt register. Begin with our first debt ya 1963. It was 20 million euros from the United Kingdom for what we call the Million Acre Fund. To buy our own land from Mzungu. Mzungu hakutoka hapa ati Mau Mau wamempiga. Mzungu alitoka hapa akicash out. Mzungu alikuwa anaambiwa 10,000 acres, anaambiwa ile do atapewa, ana compare na hiyo, ana imagine, akienda Birmingham ama Manchester atakuwa lord. So anaondoka willingly. So we bought out these guys. Ni kuwa bribe, tuliwa bribe wakaondoka. Si ati tuliwapiga tukawashinda waka give up wakasema sawa tunawapatia independence. So ukishaelewa kwamba we bought our freedom and on loan, then you realize we are already built on a bad foundation.
Shit.
The moment we got that 20 million euros, haikuenda kwa mababu zetu wako wamesoma bado. Okay, mi niko lucky buda. Babu yangu alikuwa amesoma because he was a senator at 1963.
Oh, okay.
My great grandfather, Senator John Kebaso, was the first senator of Kisii. So mi niko lucky, ye alikuwa amesoma, at least alikuwa mjanja kiasi.
Although hakutuachia wealth, but at least alikuwa amesoma. Unaona?
Kushua kuacha wealth, eh?
Hakuacha kitu, walai, hata eka moja hivi. Sijai inherit hata 50 by 100 kutoka kwa my grandfathers. In fact, my dad akona land, ako nayo haifiki an acre, na tuko three sons, so hata tunashindwanga tugawane aje.
I was Seneca.
So tumemwachia tu, tukamjengea nyumba katikati, kila mtu akaenda kubuy shamba yake juu it was too small to divide. But now my point is, watu wameachiwa 20 million euros na watu wamesoma ni watu kama Kenyatta. Hao ndio watu wameenda England wakasoma, wakapewa white wives, so wao ndio wanajua story ya do na vile ina work. So what did they do? Waliiba ile do, wakabuy most of the land.
They became the new colonizers.
Ikakuwa yao. So now land is the first means of production. The reason Wakikuyu wanaendelea sana, tuseme kama Murang'a, the reason they have a bigger GDP per capita or per acre as compared to Kisii is because their land has titles. Kisii hatuna title. Ukikuja kwetu unapata title ya kama kwa kina my wife, babake hana, babu yake hana, na baba ya huyo babu yake hana. Title ni moja, mother title imeshikwa na location mzima. So hata ushikwe na ngori hapa Nairobi, huwezi tolewa nini na bond na title.
Tena Hamwezi develop.
Kitu ingine, huwezi uza hiyo shamba, huwezi borrow nayo loan kwa bank.
Hamwezi develop
So already uko chini. But Equity Bank iliweza kuanza biz hapo Central. Why? Juu land was already decentralized and it was titled. Therefore you already had property, title to property. Unaona, juu ukienda bank unaenda either na logbook ama na title. At least uko na title. So that's why I'm telling you, these people began by owning the means of production, which is land. So once they owned the means of production, everything else became easy. Juu sasa anachukua 1,000 acres, anapeleka Agricultural Finance Corporation ama Kenya Industrial Estates, anaborrow 2 million. 2 million ya hiyo time ni kama bilioni ya sahii. Akiborrow hiyo 2 million, anajenga very big things, hata labda high rise buildings hapa tao. Hiyo ni 1980s. Wewe umekuja kugundua hizi vitu labda 1990s ama 2000s, ama hata sahii bado hujagundua. So these people got to capture our country early. Then now the proper mess happened in the 1980s.
Nataka tu maintain na Kenyatta, but usisahau train of thought yako ya Moi, the 80s. Why do you think then Kenyatta alipush narrative ya tulifukuza mbeberu? Because he must have had a reason. And you see, the average Kenyan believed that nonsense. I remember tuko tunaenda museum, tunaonyeshwa kala moja ikiface side ingine na ingine iface side. Hivi ndio tulifukuza mbeberu. Buda jo, hatukufukuza mbeberu.
They wore their colors backwards, yes.
But why do you think Yeah, why do you think Kenyatta alitaka kupush hiyo narrative mpaka up to leo? Nakumbuka a few weeks back, I think it was last week, ilikuwa tunajua, okay, ilikuwa last week kwa live when I was saying the way huyu msee anaitwa nani, huyu msee alitishia Trump, Farah Maalim. Alikuwa like, "We are ready to bleed, we are ready to what?" Nilikuwa nasema Trump akitaka kutake over Kenya anaweza take over in less than an hour. So the American military. Na kuna msee akisema tulifukuza mzungu, niko zile za okay, sawa, wacha tu nirudi back to my cocoon, 'cause now people are living in fantasy.
Hour ni mingi.
But wewe umenichanua juu ya kitu sikuwa najua. I didn't know we bought the land. I knew we negotiated for the freedom. Were there atrocities done to Mau Mau? Yes, they were. But was that the reason they left? No. That's why they left TZ before Kenya. Unajua hivyo? Walitoka TZ. TZ didn't have Mau Mau. Okay, the Majimaji Rebellion. Then they left Uganda before Kenya. Uganda freedom fighters wanaitwa nini? Hatujui.
Hatuna.
They left Kenya last. Why? Because they left when they were ready to leave. And that's a fact that we need. This does not take away from the Mau Mau. They fought, but when they were fighting, they were fighting for their land. There was no Kenya. Kenya is a white man's idea. I think hiyo ni kitu watu hawaja understanding. Like this whole idea called Kenya, this is a white man alichora.
Because Kenyatta used to say ile nchi ya Wajaluo.
Yeah, unacheki.
Ile nchi ya ile nchi ya
Unacheki. So watu understand. But why do you think Kenyatta alipush narrative ikafanya? Because I think hiyo pride ilifanya kutuibia ikakuwa easy.
They were taught very well by mzungu. Unajua, most of them, they gained education huko. Now, mzungu taught them how to hide power in foolishness. How you can be so powerful but still be a god to your people while stealing from them. And it's just the art of manipulation, making people believe that without you, nothing would have happened.
And without you nothing will happen. That's why people didn't believe he can die. So power since independence has always thrived in hiding. Huwa inajificha kwa ujinga. Let me tell you, the politicians we have in Kenya, manze, they are bright. Ati mnasema watu ni wajinga? Ati watu wanasema Karen Nyamu ni mjinga. Karen Nyamu ni mjinga and she has a law degree. How many Kenyans have a law degree? Huwezi ingia law degree na grade ya D ama D minus ama E. Sisemi ati watu wa D nini nini, but they are also very talented. They also do very well in life. Sometimes hata watu wa A, we end up working for them. But let me tell you, you have to have intelligence ndo ukuje.
Umesikia soft flex, eh? Watu wa A, we end up
We end up working for them.
Tumekusikia, tumekusikia.
That's true. Yeah. Lakini this lady, she has a degree in law.
Amethrow intelligence yake.
So she's definitely not dumb. So when people say on Twitter, "Oh, the dumbest bitch, oh, she's dumb," she's not.
Explain to me like I'm Karen Nyamu.
Let me tell you, she knows that the people on Twitter are the minority of the voters. Hao watu wanafikiria hivyo, that high thinking, au ni kama 2% ama 3% ya voters wake. Voters wake wale wako tu huku ndani ndani, huku Kawangware, Soko Mjinga, ama uingie Mathare Area 4, eh?
Soko Mjinga, eh.
Eh? Unaona, ama uingie Dandora Phase 3, ama uingie Pipeline, Mukuru pale ndani, Mukuru kwa Njenga. Those people don't think the same. Watu wa Kawangware wako na kisiagi. Nyi mnaenda kununua unga ya soko, ugali ama nini kwa supa. Kawangware watu wako na kisiagi. Kawangware unaweza nunua nyanya za 5 bob, zinaitwa vunjika. Unaenda pale kwa soko ya Soko Mjinga, unapata zile zimevunjika vunjika, unauziwa nyanya ya 5 ama ya 10. Life huko ni tofauti kabisa.
Hata mayai ni kuna mayai vunjika by the way.
Church huko iko na watu 15. Mchungaji akikosana na one church member, one church member anahama na watu sita, anaanzisha kanisa kwa single room ingine. Life, the thinking ya wale watu iko tofauti sana. So when Kenyans think ati, "Oh, mbona hawa watu wana line up kuchukua nini, unga, nini nini," it's because of their thinking. Thinking yao of the expectations or the standards that they should have on leadership is so different. So that's what I was telling you about the Kenyatta. They were not foolish. Unaona, kwa standards za sahi, they were Harvard schooled.